Yes, wanasemaga ya kwamba usinga wa kuwazima haufukuzi mashetani. Nimekuambia tutakuwa hapa tukikuletea mawili matatu ya kuelekea kwenye fainali za AFCON ambazo kimsingi zimeanza. Kubwa zaidi waamuzi waliotajwa kuchezesha katika mashindano hayo, fahamu ya kwamba hakuna mwamuzi hata mmoja kutoka katika nchi ya Tanzania. Lakini leo hii tunakwenda kufahamu kocha ambaye analipwa ghali zaidi ambaye yupo katika mashindano haya. Fahamu ya kwamba ni kocha wa timu ya taifa ya Algeria ambaye anafahamika kama Djamel Belmadi, ambaye yeye anakunja kibindoni kitita cha euro 208,000 kwa mwezi. Ukizitranslate hapo chapchapu katika fedha za madafu ni zaidi ya shilingi milioni 570 za Kitanzania kwa rate ya hiyo leo. Lakini pia fahamu ya kwamba kuna baadhi ya game ambazo tiketi zimeshauzwa. So ukitaka kwenda pale Ivory Coast sasa hivi kuna baadhi ya michezo ambayo utashindwa kuishuhudia, labda itokee tu mwamba ameamua kwamba hataki kwenda kushuhudia vipute hivi. Fahamu ya kwamba mechi ambazo tiketi tayari zimeshauzwa zipo mechi kama sita hivi. Mechi ya kwanza kabisa ya leo ya ufunguzi, timu ya taifa ya Ivory Coast dhidi ya Guinea Bissau, tiketi zote zimekuwa sold out. Lakini kuna mechi kati ya timu ya taifa ya Senegal na timu ya taifa ya Cameroon, huu ukiwa ni mchezo giant kweli kweli. Bingwa mtetezi na Cameroon ambaye yeye aliandaa fainali hizi kwa mwaka uliopita 2021. Lakini pia kuna mechi kati ya timu ya taifa ya Ivory Coast na Nigeria, kuna mechi kati ya timu ya taifa ya Equatorial Guinea dhidi ya Ivory Coast, yani kwa maanisha kwamba zile game tatu za kwanza za makundi za Ivory Coast tiketi zake zote zimeisha. Lakini kuna mchezo mwingine bana mkubwa hapa kati ya timu ya taifa ya Misri na timu ya taifa ya Ghana. Fahamu ya kwamba tiketi za mchezo huu tayari zimeisha. Kuna tiketi ya mchezo kati ya timu ya taifa ya Guinea na Gambia imeisha, lakini mchezo kati ya Mozambique na Ghana tayari tiketi zimekuwa sold out. Kubwa zaidi katika mashindano haya, mechi kati ya timu ya taifa ya Misri na timu ya taifa ya Ghana. Hawa ni washindani wa jadi kweli kweli. Tunafahamu kwa miaka mingi iliyopita huko timu ya taifa ya Ghana imekuwa ikiibuka kinara dhidi ya timu ya taifa ya Misri, mafarao hawa. Misri wanaonekana ni wazuri, ni wakubwa sana katika mashindano ya ndani ya bara la Afrika, lakini wamekuwa wakionekana wakistruggle sana katika kuhakikisha wanaifunga Ghana ili kufuzu katika mashindano mengine makubwa. Tukumbuke ya kwamba katika fainali za kombe la dunia ambazo zimepita katika zile mechi za mchujo, timu ya taifa ya Ghana imekuwa ikimfunga timu ya taifa ya Misri. Pamoja na haya na mengine mengi, ungana nasi. Ukipenda chokifanya, niite Amedeus Somi, siku hizi wananitaga mtangazaji wa taifa.